Karibu katika habari za uchumi na biashara. Shinuna Saidi. Leo kwenye uchumi na biashara tunaanza na mamlaka ya mapato nchini TRA. Mamlaka ya mapato nchini imekusanya shilingi trilioni 3.77 za kodi katika kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba katika bajeti ya 2015 na 2016, ambazo ni sawa na asilimia 97.6 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 3.87. Kamishna mkuu wa TRA Risheed Bade amesema mafanikio hayo yametokana na mikakati madhubuti iliyowekwa na mamlaka hiyo na wamejiwekea kukamilisha shilingi trilioni 12.3 kwa mwaka huu wa fedha. Bade amesema wamepokea changamoto iliyotolewa na Rais John Pombe Magufuli ya kuhimiza ukusanyaji wa kodi bila woga, hivyo wameshaanza kulifanyia kazi agizo hilo.
Tumeshaanza ku contact wadau wetu ambao tutakutana nao kwenye vipindi tofauti, tuwape taarifa vile vile tuwaombe na wao wajihakikishe kwamba kweli kuanzia sasa wana comply na kulipa kodi kwa wakati na inavyotakiwa na jinsi ambavyo sheria inavyotaka. Mheshimiwa Rais amesisitiza sana kwamba tusimamie sheria na haruhusu mtu yeyote ajaribu kuingilia kati katika kutekeleza sheria ya kukusanya kodi, na ameomba sana sana wafanyabiashara wa ngazi zote wahakikishe kwamba wanalipa kodi kadri inavyopaswa na kwamba serikali haitakuwa na tolerance yoyote kwa wale ambao hawalipi kodi.